Radio Taifa FM, #Zinga na vile vile @KBCChannel1. Karibu tuingie kwenye Gumzo Pevu. Na mtazamaji na msikilizaji, wiki iliyopita Tume ya Maadili na Kupambana na Ufisadi nchini EACC iliweza kutoa ripoti kuhusu hali ya ufisadi hapa nchini Kenya. Ripoti hiyo ilionyesha kuwa changamoto ya ufisadi bado inaendelea kukithiri, huku baadhi ya wizara na idara mbalimbali za serikali kuu zikiweza kuangaziwa na vile vile serikali za kaunti zikiwa zinachangia pakubwa katika kuendeleza ufisadi. Baadhi ya Wakenya bado wanadhana kwamba ni lazima watu watoe hongo ili waweze kupata huduma za serikali kama vile kuajiriwa na huduma zingine mbalimbali. Lakini tangu kuapishwa kwake mwezi Septemba mwaka 2022, Rais Daktari William Ruto amekuwa akisema serikali yake itapambana na ufisadi ambao umerudisha Kenya nyuma kimaendeleo. Swali ni je, wadau mbalimbali wanasaidia vipi katika kupigana na ufisadi? Na je, tume ya EACC bado ina wajibu na imepiga hatua zipi katika kukabiliana pia na ufisadi hapa nchini Kenya? Basi kuweza kupata majibu katika baadhi ya maswali tulionayo, tunao wageni studioni asubuhi ya leo kutusaidia kuchanganua swala hili, na tunaye msemaji wa EACC Bwana Eric Ngumbi. Bila shaka ukipenda utamuita Eric Ngumbi OGW, muhimu sana kwa OGW. Karibu sana katika studio zetu.
Asante sana Dorah.
Na vile vile tunaye Bwana David Alulu ambaye ni mchanganuzi wa masuala ya kisiasa na vile vile masuala ya kiuchumi, pia atatueleza masuala haya ya ufisadi. Karibu Bwana Alulu.
Shukran.
Habari ya Pasaka wangwana ilikuwa namna gani?
Pasaka sasa imekwisha, kimekuwa kipindi kizuri, watu wameweza kupumzika na pia wakajihusisha katika zile sherehe kureflect kuhusu umuhimu wa kipindi hicho. Basi sasa wiki imeanza ya kuendelea kuhudumia wananchi.
Bwana Alulu, ama ulienda Naivasha?
Of course nilikuwa Naivasha na imekuwa ni Pasaka nzuri ambapo tulipata muda wa kujivinjari na kupumzisha mwili pia. Unajua unapojivinjari unapumzisha mwili na mawazo. So tumekuwa na kipindi kizuri na tunashukuru Mungu kwamba tumeanza zamu nyingine, second quarter of the year, and we are looking forward to the success.
Asanteni kwa kuweza kufika. Mtazamaji, endelea kutufuatilia tunapoingia katika majadiliano haya. Nianze kwako Bwana Eric Ngumbi OGW, msemaji wa EACC. Juma lililopita bila shaka EACC mliweza kutoa ripoti kuhusu hali ya ufisadi hapa nchini, na hizi ripoti si ripoti ya kwanza, kuna zile mnatoa labda baada ya miezi mitatu, kuna ile ripoti annual survey ambayo huwa mnafanya ambayo pia mlitupatia ripoti yake. Labda kwa mwananchi ambaye anatazama na anasikiliza, umuhimu wa wao kupata ripoti kama hizi ni nini na zinatumika vipi kupambana na ufisadi katika taifa letu?
Asante sana Dorah. Tume ya Maadili na Kupambana na Ufisadi katika utekelezaji wa yale majukumu yake huwa inatoa ripoti mbalimbali. Kwa mfano, kuna zile ripoti ambazo sheria inahitaji tupeane kule kwa parliament kila quarter, na hiyo inaitwa quarterly report, kuonyesha zile hatua ambazo zimepigwa katika kuchunguza kesi na ni faili ngapi zimeenda kwa DPP na ni maamuzi yapi amefanya. Hiyo ni aina moja ya ripoti. Pia kuna ripoti nyingine inaitwa annual report kila mwaka ambayo tuna nakili yale yote ambayo tume imeweza kufanya kwa mwaka huo. Kwa mfano, ripoti ya mwaka uliopita, last financial year, iko tayari na tutakuwa tunaitoa kwa muda wa wiki 2 tukieleza Wakenya ni yepi ambayo tumeweza kufanya katika vita dhidi ya ufisadi. Kuna aina nyingine ya ripoti na hiyo ndio unazungumzia sasa, na hii ni ripoti ambayo tunafanya kila mwaka. Ni ripoti ambayo inatokana na utafiti. Kumbuka, tume ya maadili ambayo inatakiwa kupingana na ufisadi hapa Kenya iwezi ikawa tu inatekeleza majukumu bila kujua ni impact gani inapatikana kwa zile strategy zetu, ni mitazamo ipi, na je, kuna hatua ambazo zinapigwa, kuna progress ama hakuna. Kwa hivyo ule utafiti basi ndio unatufanya tunatengeneza ile report ambayo tunaita the National Ethics and Corruption Survey. Ripoti hii tunaitoa kila mwaka baada ya kufanya utafiti huo kote nchini na kuangazia ni mitazamo gani ambayo Wakenya wako nayo kuhusu vita hivi, ni sababu gani ambazo zinawafanya Wakenya kuingia katika ufisadi, na ni viwango vipi vya ufisadi ambavyo vimeweza kufikiwa. Vile vile Ni mashirika yepi na ni idara zipi za serikali ambazo zinahusika pakubwa. Kwa hivyo ripoti hii ni muhimu kwa sababu inapatia tume ya EACC ujuzi na kujua ni wapi ambapo inatakiwa ielekeze zile strategies zake. Kwa hivyo ni ripoti ambayo inachangia pakubwa kule kuunda mbinu na mikakati ambayo inatakiwa kutumika ili kupunguza visa vya ufisadi hapa nchini. Kwa hivyo inatupatia mwongozo, inatupatia compass, hata kuonyesha ni wapi ambapo tunatakiwa tuelekeze zile resources ndogo ambazo tunazo ili kuhakikisha kana kwamba ule utekelezaji wa mikakati hiyo unaleta manufaa zaidi. Ni ripoti muhimu.
Asante. Baadaye kidogo tutaweza kuangazia kama tujue kama taifa tuko wapi kwa sasa, lakini kabla niende kwake Bwana Alulu, wewe kama msemaji wa tume hii, tathmini yenu ni kwamba visa vya ufisadi vinapungua ama vinaendelea kuongezeka?
Kuna parameters mbalimbali za kuangalia yale matokeo ambayo yametokana na utafiti huo. Utapata kuna parameters zingine ambazo tunaweza kusema ufisadi umeongezeka. Kuna pande zingine ambazo tunasema kuna mafanikio mazuri. Kwa mfano utapata katika ripoti hii kwamba baadhi ya wale Wakenya ambao wako tayari kupeana hongo wamepungua. Unaweza ukapata labda upande mwingine mambo yameongezeka, upande mwingine mambo yamepunguka, ama tunapiga hatua nzuri kuelekea mbele.
Na sijui kwa nini wakati tunataja ufisadi hongo ndio inakuwa jambo la kwanza mara nyingi tunataja hapo kwa hongo.
Labda ni vizuri niseme ni kwa nini. Kumbuka kuna aina nyingi sana za ufisadi hapa nchini, lakini kuna ile aina moja ambayo inakata cross the entire society, ile ambayo kila mwananchi anatambua na ile ambayo inawaathiri wananchi wengi wakiwemo wale wa kawaida. Kumbuka ule ufisadi mkubwa mkubwa, white collar crimes, hiyo ni ya wachache ambao wanatekeleza, lakini kuna ule ambao kila Mkenya yule wa kawaida pale nyumbani, yule mama wa mboga, wanaielewa na wanakumbana nayo kila siku, ni bribery. Kumbuka pia hii bribery inafanyika katika service delivery points, mahali wananchi wanaendea huduma kila siku. Kwa hiyo ndio maana hii bribery inakaa ni kama ndio kile kigezo ambacho ndio kinapatikana kwa wingi na kinakata cross, na ndio maana ukifanya utafiti ambao unawahusisha Wakenya wa kawaida, lazima waangalie aina ya ufisadi ambayo inawahusu wote, inawaathiri wote na wote wanaielewa.
Asante, nije kwako Bwana Alulu. Ripoti kama hii, najua umesoma hii ripoti ambayo iliachiliwa na zingine za hapo awali. Wewe kama mchanganuzi wa masuala ya kiuchumi na vile vile siasa, mwananchi wa kawaida ripoti hii inamfaidi vipi?
Nashukuru sana Dorah kwa nafasi hii na asante pia kwa kupata nafasi kuketi pamoja na msemaji wa EACC. Nimekuwa nikiomba sana tupatane naye kwa sababu ulivyouliza ripoti hii inamsaidia au inamfaidi vipi mwananchi wa kawaida. Mwanzo katika taifa letu Mkenya wa kawaida anajua kwamba ili tuweze kuprogress kwa maisha, Wakenya wameamini kwamba lazima wakutane na hali ya kutoa hongo. Hiyo ndio jambo, na umesema ni kwamba tunapozungumzia ufisadi, jambo hongo halikosekani kwenye statement, kwa sababu imefanywa ikawa ni kama jambo la kawaida, kama mtu anaenda kanisani unabeba sadaka. So imekuwa kwamba kwa Mkenya wa kawaida unapoanza siku yako, hasa wafanyabiashara wadogo wadogo, wawemo watu wa kufanya kazi sokoni, watu wa usafiri bodaboda, matatu. Maajabu hata kwa siasa, wakati wa kupiga kura imedhihirika kwamba wanasiasa wengi hubeba pesa ili kuweza kuwapatia wapiga kura pesa kidogo wawapigie kura. So hali ya maadili na changamoto za kiufisadi zimemwathiri Mkenya kiwango kwamba Wakenya wengi licha ya kuwa wanajua kwamba ufisadi unatukula, lakini kwa njia moja nyingine, yani ni kama wamekuwa helpless. Kenyans are so helpless. Helpless in a way kuwa mimi ndio nipate huduma ambayo nahitaji, lazima kuwe na kitu ambacho nitamfanyia mtu mwingine. So bad and shameful that wanaohusika ama wanaohitaji wanaitisha. Kitambo kidogo ni kama kulikuwa na uoga ule ambaye anataka kuitisha. Sasa hivi imekuwa so Yaani kitu cha rahisi tu, anayetaka hongo anakuambia ukienda ofisini ukitaka kusaidika, mtu anakuambia hili jambo nitakufanyia ukinipea kiwango fulani. Na kwa sababu uko na tatizo unahitaji kusaidika, utajikuta lazima ufanye kile ambacho umeambiwa ufanye ili ukaweze kusaidika. Nimetoa mfano siku moja hapa tukiwa na wewe, nikakwambia mfano tu ambao Wakenya wengi wanaweza kuwa wamekumbana nayo wakati ambapo serikali ilitoa amnesty kwa KRA. Wakasema tunataka Wakenya madeni walionayo na mambo ambayo yanahusikana yaweze kuwa cleared, watu wasonge mbele. Wewe nenda kwa KRA, umuongeleshe mtu wa KRA anakuambia hii kitu ndio ufanyiwe lazima utoe. So unakuta Wakenya wamejipata changamoto kubwa sana. So Mkenya anaathiriwa kwa sababu licha ya kuwa ni jambo ambalo linafanyika, wale ambao wamepewa majukumu ya kuweza kukabiliana na changamoto hii, wao ni kama mara nyingi wamehusika sana kuongea pasina kutenda, na kama wanatenda, wanatenda kwa uchache sana ama kiwango kidogo sana. Mfano wa kutumia hapa, kulikuwa na story ya Masai Mara heist kitambo kidogo, kesi ya ufisadi ambayo ilikuwa inaendelea Masai Mara, alafu yule whistleblower akaja akapoteza kazi. So unakuta badala ya kuwa na witness protection program, unakuta yule ambaye angetoa habari anapozitoa anakuwa sasa yeye ndiye anadhulumiwa mwisho, by the end of the day. Sasa mwisho unakuta wale wangezungumzia, sababu mimi nina hofu nikizungumzia hapa napofanya kuna jambo lisilo sahihi linaendelea, sita protectiwa, nitakuwa victimized, na mwisho wa siku information ambayo nimepeana licha ya kuwa nilitoa labda kwa sababu nilikuwa nataka kusaidia nchi yangu, lakini nakuwa victim, watoto wangu na familia yangu inaumia. So inabidi wacha tuendelee tu kulifanya hadi siku Mungu atatusaidia.
Labda baadaye Bwana Ngumbi atatusaidia kuelewa mwananchi ambaye labda anataka kuripoti visa vya ufisadi. Mwisho mwisho tutapata kujua anaweza akachukua hatua zipi, maana amesema kuna wale ambao labda huenda wakataka kuripoti lakini wana hofu na usalama wao. Baadaye tutarejea pale. Asante Bwana Alulu. Nikirejea kwako Bwana Ngumbi, na katika ripoti ambayo ilitolewa, kwa mfano tu kuna ripoti hapo ama takwimu kwamba Wakenya kama 31 kati ya 100 ndio wanaweza kutoa hongo, jambo ambalo tayari tumeweza kufanya vipi kuangazia. Na pia takwimu zingine mbalimbali, kwa mfano ukiangalia kama kutafuta ajira, niliona kama kiwango kidogo cha pesa ambacho mtu anaweza kutoa ni takriban shilingi 163,000 ili akaweze kupata ajira, kwamba Wakenya hawana imani wanaweza kuhudumiwa pasipo kutoa kitu, ama tatizo haswa liko wapi ndio tuone visa hivi vikiendelea pia kuongezeka, licha kwa ujumla kwamba umesema viwango vya ufisadi vinapungua?
Kuna sababu mbalimbali ambazo zimeangaziwa katika ripoti hii, zile ambazo zinaelezea ni kwa nini bado viwango vya ufisadi hasa hongo vinapatikana katika sekta ya kutoa huduma. Tunaweza tukasema kwamba ile sababu kuu ambayo inafanya ufisadi na hasa hongo kukithiri katika mashirika yetu ya serikali ni uongozi mbaya. Kumbuka kila shirika la serikali lina kiongozi pale. Kuna accounting officer, kuna head wa ile institution, na jukumu lake la kwanza ni kuhakikisha kwamba miundo msingi inafanya kazi. Wakenya wanatoa hongo ili waweze kupata huduma kwa sababu gani? Kwa sababu kulingana na ripoti hii, wale wafanyakazi wa serikali wanaitisha hongo hiyo. Pia kuna Wakenya wengine hawajaitishwa, lakini wao wenyewe wanataka ile huduma kwa haraka. Wacha nikupe mfano. Tunazungumza kuhusu changamoto pale Nyayo House, ambapo mtu anataka pasipoti yake itoke. Wewe umepata kazi kule ng'ambo, pasipoti haijatoka. Wewe una mgonjwa unataka kupeleka hospitali nje ya nchi, pasipoti haiko. Jambo kama hilo linawachochea Wakenya wengine wanajipata katika ile hali ya kutoa hongo ili huduma iweze kuharakishwa. Kumaanisha kwamba kama mashirika yetu na systems za institutions zingekuwa effective na efficient, basi hakutakuwa na cha kumchochea yule mwananchi ili aweze kutoa hongo. Na ni nani basi anatakiwa kuwajibika kuhakikisha kwamba mashirika haya yanafanya kazi? Wale ambao wametwikwa majukumu, cabinet secretary, principal secretary, heads of state corporations, board members, wanatakiwa watoe uongozi mwema wa kuhakikisha mifumo ya utendakazi iko effective, iko very fast, na Pia kuwe na mbinu za kuwaadhibu wale ambao wanaenda kinyume. Kwa hivyo tusije tukafikiri EACC inatakiwa ikuwe kila mahali, itume maofisa katika kila shirika la serikali wafanye supervision ili watu wasifanye ufisadi. Kuna viongozi pale na ile failure ya leadership katika institutions, ile lack of responsibility kwa leadership ya institution ni changamoto kubwa. Tumeongea kuhusu serikali za county ambapo changamoto hii ya ufisadi imekithiri. It's a leadership problem. Kwa sababu ukiziangazia zile kaunti zote, kuna kaunti ambazo zinafanya kazi vizuri, zinafanya delivery vizuri kuliko zingine. Kuna county government zingine ambazo tunaweza tukasema kuna uozo. Tofauti ni gani? Uongozi. Na ndio maana hata nikitazama ile ripoti ya 2022 imeguzia vile bribery ilifanyika katika uchaguzi wa 2022, ambapo inasema kwamba asilimia 33 ya Wakenya walipokea hongo ili kupiga kura. Huenda baadhi ya wale magavana ama ma MCAs wengine labda hawangechaguliwa kama uongozi, kama ile hongo haingekuwa pale. Kwa hivyo tukisha address jambo la leadership na watu kuchukua accountability at the institutional level, jambo hili litafanyika. La pili, systems should be corrupt free. Nikiongea kuhusu systems, nazungumza hivyo kwa sababu kaunti zingine hazijakuwa na zile tunaweza tukaita accountability mechanisms. Juzi tulitoa circular kwa counties tukiwaeleza kwamba ule utafiti wetu wa corruption prevention, ile tunaita corruption risk assessment, ilionyesha kwamba majority of county governments don't have audit committees, ile internal audit, na zile ambazo chache zina zile audit committees, pia wale wakuu pale hawafuati zile recommendations za hizo committees katika hali ya kuhakikisha kuna compliance, kwa mfano na zile regulations za kuhakikisha financial management inafanyika in a prudent manner, compliance na sheria ambazo zinaongea kuhusu ununuzi na uuzaji wa mali ya umma. Kwa hivyo ni jambo la uongozi katika mashirika na mambo ya systems ambazo ziko na loopholes ambazo zinachochea hali hii ya bribery kuongeza katika mashirika yetu.
Bwana Alulu, umemsikiza Bwana Ngumbi vizuri, na mara si moja mkaguzi wa hesabu za serikali pia ametoa ripoti kuhusu labda ubadhirifu wa pesa katika kaunti na mambo kama yale. Kulingana na alivyozungumza, itakuwa sawa kusema labda kuna ugatuzi ama ufisadi umeweza kugatuliwa kwa sasa umekithiri vizuri? Manake kuna kaunti ambazo zilitajwa kama zile ambazo kama ni kutoa hongo kwa sana, kaunti tuliona kama West Pokot zimetajwa, Nairobi, Murang'a, Kisii, Uasin Gishu, kaunti mbalimbali. Kaunti yangu iko pale ndani. Sijui kama itakuwa sawa kusema huenda ufisadi umegatuliwa.
Kwanza yako imetajwa sana.
Yake ni gani ya Dorah?
Ya Dorah ni Busia.
Tuangalie kama ni kweli. Busia nafikiri imeorodheshwa ya kwanza katika ile prevalence ya bribery.
Lakini kusema ukweli,
Natumai wanakusikiza.
Wanatizama na wanasikiza.
mwanzo tuzungumzie hili Bwana Ngumbi amezungumzia la uongozi. Wajua mahali ambapo EACC inatufeli hapa ni mwanzo ni kwamba wao wamepewa nafasi kisheria kufanya clearance wakati ambapo hawa viongozi wanatafuta uongozi. Jambo la kwanza wanapata clearance kwa EACC under chapter 6 ya constitution. Ni chapter 6 eh?
Chapter 6, lakini nitaku correct tukiendelea.
Sasa wewe unapata hawa viongozi wafisadi wako na kesi, wako na hizi tabia zote ambazo wanazungumzia za hongo zinajulikana, lakini anapotaka clearance yeye anapewa hiyo clearance na EACC. So wakati umepewa clearance na EACC na ufisadi na tabia mbaya zote za kupeana hongo, inamaanisha umepewa go ahead na EACC, wewe nenda ugatue hii ufisadi, enda fanya jinsi ambavyo utataka kufanya kule kwenye ground. Kwa hivyo frustration ya kwanza na failure ambayo tumepata na uongozi ambayo inaleta shida kwenye maeneo ya ugatuzi imeanzia hapa kwa EACC. So mjaledi wa kwanza inaangukia EACC. Lakini ni kweli ufisadi umegatuliwa, ndio sababu ukisikia hata viongozi wa magatuzi wanavyokuwa wanalilia sana Majukumu na responsibilities kugatuliwa, hawasemi so that waweze kuwaserve watu wa Kenya kwa kiwango cha juu. Wanasema so that wakuwe na loopholes nyingi za kuweza kuiba mali ya umma. Kwa hivyo kuna shida katika mambo ya ugatuzi, na nimesema shida hii, na ukiuliza Wakenya wengi watakwambia ni hivyo, itakuwa kwamba kama jinsi for example, wakati ambapo tulikuwa tunajiandaa kwa ajili ya uchaguzi uliopita, kuna fomu ulikuwa unaenda ya ethics, una print, unajaza, unaenda kwa Huduma Center, unapigiwa stamp na hiyo story imemalizika. Umeenda kuwania kiti ambacho unahitaji. I wish EACC wangeweka mikakati kamili ambayo wa kabla ya kwenda kusubmit records zako wakuwa wamefanya clear and proper and thorough vetting, ambapo utapewa cheti cha kuonesha kwamba David Alulu, you have been cleared kwenda kuvie kiti cha ubunge, nenda ukawania hiyo nafasi. So watu wale wananchi wanapokuona ukiwa na kile cheti cha EACC, wanajua huyu mtu amekuwa vetted, amechunguzwa na ako cleared kwa sababu anaweza kufanya vizuri. Lakini sababu ufisadi unaanza kwa mind, alafu pale kwa EACC mahali ambapo inafaa kuwa cleared hawakuclear, na hiyo integrity ambayo inafaa ifanywe, then mwisho wa siku hii mzigo imebeba, unaibeba unaipeleka kwa ground kwa wale watu ambao watakuchagua, na sababu umechaguliwa kwa njia ya ufisadi pia, huyu mtu anataka kuendeleza ufisadi. Kwa mfano amezungumzia Bwana Ngumbi asilimia 30 na kitu ambao wali one or the other walihusika kwa ufisadi wakati wa uchaguzi. Wakati kura zinaendelea kupigwa, watu walikuwa wanapewa 200, 500 ili waweze kupiga kura. Huyu mwanasiasa ambaye ametumia hizi pesa kwa vyovyote vile lazima atafute mbinu ya kurudisha pesa zake. Na jinsi gani atatumia, kwa sababu mshahara yule mwanasiasa anapata tunaojua haiwezi ikagharamika hata kwa miaka zote 5 combined, haiwezi ikarudisha zile pesa. So yeye anafanya akijua kuna jinsi ya ufisadi ambaye nitapitia either procurement, tendering na kila kitu ambaye kitafanya, lazima nirudishe pesa zangu. Na ndiposa kuna kazi kubwa sana ambayo inafaa kufanywa, lakini namalizia pale kusema shida imeanzia hapa kwa EACC, na EACC lazima pia wao waamke, wafanye kazi yao vizuri, waache tu kuzungumza, wasukume kabisa.
Bwana Ngumbi, unajitetea ukiwa wapi kwa dakika 3?
Labda kabla tuende swala lingine, ni vizuri kufafanua mambo fulani ambayo labda nitampa ndugu yangu taswira kamili. Kumbuka shirika la serikali kama EACC halihudumu tu vile ambavyo linaamua, tunahudumu kwa mujibu wa zile sheria zilizoko. Utakumbuka kwamba katika kipindi hicho cha kura za mwaka uliopita 22, tume ilitoa orodha ya watu zaidi ya 200, 242. Tukainua ile red card tukaambia IEBC, don't clear these people. Kenyans don't elect these people. Kwa sababu gani? Kwa sababu kulingana na rekodi za maadili kwa EACC, watu hao walikuwa hawafai. Wengine walikuwa na makesi yanayohusu ubadhirifu wa pesa za umma under investigations, zingine zilikuwa kwa DPP na zingine mahakamani. Lakini hili ni swala ambalo ni zito kuliko tu kuzungumzia kufanya ile clearance, sababu hata ile IEBC licha ya sisi kuwapa yale majina, pia kuna mambo mengine ambayo yalihitaji kuzingatiwa, na hiyo ni sheria iliyoko. Kumbuka Kenya ni nchi ambayo inaongozwa na sheria, na katiba yetu kama nchi inasema hata kama umetajwa kwa ufisadi lazima uwe umekamilisha ile levels yote ya kuapili kule mahakamani, kesi kama hizo zikakamilishwa. Kwa hivyo watu hao kesi zao zikuwa zimekwisha, licha ya kusema kwamba walikuwa na makesi mazito mazito mabaya mabaya, kesi hizo bado zilikuwa mahakamani, na ndio maana wengi wao wakapata ile clearance wakaingia kwa uongozi. Mahali ambapo tulikuwa ndele tunaweza kusema the last line of defense ilikuwa mwananchi, kwa sababu yeye ako na the ultimate voting mechanism, the ultimate vetting mechanism, na ni ile kura. Na ndio maana wananchi wakielezwa, tume ikisema huyu na huyu ako namna hii, mwananchi aangalie, apime, ajiulize, je, ningependa kuongozwa na mtu ambaye tayari anashutumiwa kuwa ameiba mabilioni? Kwa hivyo ni jambo la society ambalo ni zito, linatakiwa liangaziwe kutoka pande zote, na njia moja ya kuhakikisha kesi kama hizi vile ndugu yetu amezungumzia zimemalizwa kwa mapema, sababu sheria iliyoko iko namna hiyo. Ingekuwa vyema tuwe na sheria ambayo ina zile timelines ya kusikilizwa kwa zile kesi za ufisadi. Ndio kama unatakiwa umalize appeal zako zote kwa High Court mpaka Supreme Court, umalize ile kesi haraka, ndio koti iweze kusema huyu basi Hawezi akasimama. Kwa mfano, uliona kuna gavana anaitwa Sonko alisimamishwa na mahakama kwa sababu gani? Kesi yake iliweza kwenda through the process mpaka mwisho. Kwa hivyo tume ya EACC ingependekeza sheria ambazo zinaongoza vita dhidi ya ufisadi ziwe na zile timelines, ndio kesi ya mtu iishe haraka. Lakini kama kesi inachukua miaka 5, miaka 10, utapata mtu anaweza akaserve term 2 bado akisema innocent until proven guilty.
Proven guilt.
Kwa hivyo ni jambo la kisheria ambalo tunazidi kuwahusisha wale wabunge wetu ili watusaidie kuunda sheria ambayo basi itaweza kufunika mianya hiyo. Ndio siku za usoni tukitoa list kama hiyo, IEBC unapata ina nguvu za kisheria za kuwasimamisha wale watu.
Sawa, nataka tusonge mbele. Najua nini nataka kuzungumza hapo, lakini ningependa tusonge mbele labda baadaye kidogo, muda ukiruhusu tutarejea pale.
Okay.
Turuke kidogo katika barabara zetu na katika pia utafiti wenu pia katika ile inaitwa idara za serikali ambazo pia ufisadi umekithiri kwa sana, most corrupt government departments. Kwa mfano mlitaja department ama idara ya polisi, sio? Na pia kuna ile ya uhamiaji na kuwasajili watu na masuala ya afya na vile vile mambo ya elimu. Twende pale barabarani, na kando na hayo pia mlitaja Wizara ya Elimu, kunradhi, Wizara ya Usalama wa Ndani na Wizara ya Afya zikiongoza pia katika ile orodha. Tumeona pale barabarani jambo la kawaida kwa afisa wa polisi kuchukua hongo kwa mfano. Sijui kama pia unaweza kusema mambo kama haya yanachangia kuongezeka katika ajali barabarani ama utatafsiri vipi hilo?
Ni vizuri Wakenya sasa waanze kulink visa vya ufisadi na zile taabu ambazo tunapata hapa nchini. Watu wengi huwa wanaangalia hongo, wanaona ni kama ni makosa madogo. Wengine wanasema mbona wewe unashika askari amechukua 100, kwa nini unamfuata mtu anachukua 1000, bila kujua ya kwamba ile impact ama ile consequence ya mtu kuchukua ile hongo, hata iwe kidogo namna gani, consequence yake ni kubwa. Kwa mfano pale barabarani, wale madereva na wale wenye magari wakishatoa ile hongo, inamaanisha nini? Inamaanisha kwamba hawataweza kufanya compliance na zile traffic regulations. Na traffic rules and regulations kazi yake ni kuhakikisha kwamba kuna order barabarani na kuna safety. Kwa hivyo baada ya kutoa ile hongo, utapata kwamba magari ambayo ni unroadworthy yanaruhusiwa kuendelea. Magari ambayo yamebeba hata excess na yana overspeed yataruhusiwa sababu ya hiyo 100. Then baada ya dakika kidogo ajali inapatikana, watu wanapoteza maisha. Haya, kuna nyumba wakati mwingi sana ambazo zimeanguka na kuwaua watu. Kuna mioto inatokea mahali kama Embakasi juzi juzi, tunaongea kuhusu mkasa wa moto. Ukiangalia visa vingi ambavyo vimetendeka hapa nchini na kuelekeza kupotea kwa maisha na watu hata kuumia na kupata maumivu ya milele, utapata kuna mahali ufisadi umeingilia. Kwa hivyo Wakenya wengi hawajaweza kuiunganisha ile ufisadi na the national problems ambazo ziko. Ukiangalia mambo ya employment, unapata Wakenya wengi ambao wamehitimu hawajaweza kupata kazi kwa sababu kuna ufisadi umefanyika mahali. Chuo kikuu fulani kikatoa vyeti kwa watu ambao hawajaingia shule, wengine wakatumia vyeti ngushi wakapata kazi, yule ambaye anafaa kupata anakosa. Afya, watu ambao labda hawangekufa wanakufa kwa sababu huduma ambazo zinahitajika kwa dharura haziko. Ile transition ya kumtoa ile level 5 umpeleke Kenyatta, mara hakuna ambulance, labda unatakiwa uongane. Mambo kama hayo yanaumiza Wakenya sana, na ni wakati Wakenya wajue ya kwamba ufisadi ndicho kisababishi kikuu cha zile changamoto ambazo nchi yetu iko nazo. Ufisadi pia unasababisha hata investors wengine kutokuja hapa Kenya, kwa sababu wakati investor yeyote anataka kwenda nchini kama hapa, lazima waangalie viwango vya ufisadi kwa namna gani. Wakiona kuna ufisadi kwa mahakama, wanajua ya kwamba wakati kutakuwa na dispute atapata justice. Wakiona kuna ufisadi kwa zile licensing procedures, watajua kana kwamba ile profit zao zitaathirika, na ndio maana wakati wanatengeneza zile investment decisions Wanasema acha tuende nchi hii na sio hii. Vile vile even tax, ufisadi ukiwa mwingi utasababisha taxation ya hali ya juu, utaongeza gharama ya maisha, huduma duni katika mashirika yetu. Kwa hivyo ili tuweze kupigana na ufisadi vizuri, lazima kama nchi tutambue kwamba ni janga ambalo tunahitaji kulisuluhisha. Kwa kaunti zetu ndio nikuachilie. Ingekuwa vyema hata wale magavana na viongozi wa kaunti zetu wakati wanazungumzia kuhusu nyongeza, kwa sababu kuna mchakato unaendelea, ni hela ngapi zinatakiwa zije kule kwa kaunti, ni vizuri pia wazungumzie ni mikakati gani wataweka ili kuzuia ufisadi. Sababu ukiangalia ripoti kama za Auditor General, Controller of Budget, kuna ubadhirifu mkubwa ambao unaendelea katika kaunti zetu, na sijawasikia magavana wakizungumzia ufisadi ama wakitambua ufisadi kama changamoto moja katika kaunti zetu. Kwa hivyo tume ya EACC na zile resources ambazo iko nazo, the institutional capacity ambayo iko nayo, iwezi ikawa kila wakati, kila mahali, kila wakati. Ijapokuwa kila mfisadi atafikiwa kwa wakati fulani, vile viwango vya ufisadi na makesi ni nyingi ikilinganishwa na ule uwezo wa kitaasisi kwa ODPP, EACC na mahakama. Na ingekuwa vizuri viongozi wa mashirika na wa kaunti watambue wana jukumu ya kuchunga ile mali ya umma ambayo imetwikwa chini yao.
Shikilia pale Bwana Ngumbi. Mtazamaji na msikilizaji pia endelea kuzungumza nasi pale. Kuna swali katika mitandao yetu, unafikiri ni kipi kizingiti kikuu cha kupambana pia na ufisadi hapa nchini Kenya? Tuzungumze katika mitandao yetu ya kijamii Facebook na vile vile mitandao ya X na mitandao mbalimbali. Nirejee kwako Bwana David Alulu, nataka twende mbele kidogo. Wewe ni mwanauchumi. Athari za ufisadi katika uchumi wetu, ametaja baadhi ya maswala, lakini ningependa kusikia kwako, kutoka kwako kama mwanauchumi na mchanganuzi vile vile, athari za ufisadi katika uchumi wa taifa letu.
Athari za ufisadi ni nyingi sana, na ninawashwa sana kugusia lile ulikuwa umemuuliza kuhusiana na hongo barabarani na mambo ambayo yanafanyika na madhara yake baadaye. Mwanzo kuna msemo anasema ukisikia mbwa anabweka tafuta mwenyewe. Tunataka kuzungumzia kidogo tu kwa tumekuwa tukiona EACC wakishika polisi wa trafiki wanaokula hongo, wanachukua hongo barabarani, lakini siku zote hatujapata habari ya kiongozi wa polisi ambaye anapelekewa, kwa sababu hawa polisi wanaokota barabarani, ukiwafata watakwambia wamewekwa pale, wametumwa kwamba wewe leta kiwango fulani. So wale ambao wameambiwa leta kiwango, wametumana leta kiwango fulani, tungependa EACC wajukumike, kwa sababu ukimshika huyu junior officer ambaye amepewa majukumu na lazima atii, asipotii ataondolewa pale.
Lakini usisahau Inspector General wa polisi alishawahi jitenga na yale madai.
Tatizo Dorah, tatizo la viongozi wetu wa Kenya ni wazuri sana kuzungumza na kucondemn in public, but in private wana orchestrate hizi vitu kufanyika. Kwa hivyo changamoto ambayo tuko nayo, unajua mimi ukiniuliza sasa hivi wewe David Alulu ni mwizi, nitakwambia hapana, mimi ni sio mwizi, mimi ni msafi kama pamba. Lakini ni jukumu lako wewe kuweza kuniweka on test, kuweza kuhakikisha kwamba mimi ni mwizi au sio mwizi. Kwa hivyo changamoto ambayo tunayo ni kweli viongozi wale maafisa wakuu wa idara kama ya polisi ama immigration, kila mahali ukienda watakwambia sisi mambo ya ufisadi hapa hatujui, lakini unasikia watu wanatoa hongo, watu wanaitishwa hongo, na hizi pesa zinachukuliwa on daily basis. Unaenda mtu anashikwa leo, polisi anashikwa mahali ile point alishikiwa, siku mbili baadaye ukirudi pale kuna ofisa mwingine ameletwa pale na anaendeleza kile kitendo ambacho kilikuwa kinafanyika, na mwisho wake madhara ni kwamba nchi inakuwa at the risk of collapsing, kwa sababu kama polisi jukumu lake pale ni kuhakikisha kwamba anakagua uhalisia na the fitness ya gari kuwa barabarani.
Lakini kwa sababu ya kula hongo, yeye haangalii ile tatizo ambalo linaweza kuwa kwenye ile gari, mwishowe linaenda kumaliza kuwaua watu. So madhara ya kwanza, tunapata loss kama taifa. Jambo la pili, watu wanakosa imani ya kuwekeza hata kwenye nchi, kwa sababu ni kwa nini nitake kuwekeza mahali ambapo kwa mfano mtu ameniambia wewe kuna tenda hapa ya shilingi milioni 3. Hii tenda ya shilingi milioni 3 inafaa usupply 2 million ndio inafaa cost hiyo project. 1 million kuna revenue inafaa ulipe pale. Alafu anayekupatia hiyo tenda baada anakuitisha another 1 million. So unapewa tenda ya 3 million, lakini ukiangalia kiwango cha ufisadi na delivery ambayo inataka kufanya, wewe mwenyewe hauna chochote ambacho utapata. So kama utakula kwenye hii tenda, inamaanisha upeane substandard job au utafanya kazi ambayo inafaa pale. Kwa hivyo madhara, hata vitu ambavyo tunatumia kama nchi, utapata counterfeit ni nyingi, kwa sababu kila mtu anajaribu kuangalia ni wapi ataweza kupata kitu kwenye ile service delivery ambayo anafanya. Kwa hivyo madhara ya ufisadi ni kubwa sana. Hata kule hospitalini utakuta madawa ambazo zinatumika kuwatibu watu nyingi zake ni counterfeit. Tutumie tu mfano wa fertilizer, sababu kila mtu anazungumzia fertilizer sasa hivi. Tuko kwenye kila eneo tumesikia kwenye vyombo vya habari wakulima wanasema tumeenda tukanunua, tukapata changarawe, tukapata sijui nini imefanyika pale. Upande ule mwingine kiongozi waziri wa serikali anasema hakuna. Alafu sasa upande huu mwingine hatujasikia EACC wakituambia wanafanya nini kuhakikisha kwamba wanawaleta into account wale ambao wanahusika, kwa sababu licha ya kuwa Bwana Ngumbi anasema EACC haiwezi kuwa mahali popote, lakini sasa unaona matumaini yetu kama Wakenya ipo kwamba wao kama wale watu ambao wamewekwa pale kuhakikisha kwamba wanazuia visa vya ufisadi kufanyika, wasinyamaze tu, wangoje hadi yakisha mwagika ndio wakuja waseme tulijua itamwagika, lakini tunataka kuzuia next isimwagike. Tunataka tuwe na vigezo ambavyo vitatusaidia kuhakikisha kwamba bidhaa gushi, sababu ufisadi inaanza na wale wanaleta bidhaa gushi, wale wanauza bidhaa gushi, kwa sababu wanaoleta na kuuza wameonga mtu fulani ndio akawaruhusu wapitishe. So tuzuie isifike, tuhakikishe kwamba Mkenya anapata kitu ambacho kina uhalisia, na mwisho kabisa tuhakikishe kwamba wanaowatuma wale ambao wanaleta, wanao supply, kwa sababu mtu yoyote yule ambaye amefikisha alitumwa na mwingine, wote from the source wakamatwe, then we become safe as a country. Lakini tukingoja tu, tukienda kwa sababu viongozi wanasema, mwisho wa siku hakuna suluhu, hatutapata suluhu.
Sakati moja tu jambo ameunguzia la muhimu vita dhidi ya ufisadi vina washikadau wengi. Kwa mfano wakati mwingi tunawaangazia wale wafanyakazi wa serikali, tunasahau corruption iko na supply side na demand side. Mwananchi wa Kenya amehusika pakubwa kuchangia viwango vya ufisadi hapa nchini. Wakati mwingine hata pale kwa barabara, licha ya kwamba watu wengi wanamtazama yule polisi, wakati mwingi ni Wakenya wanaanzisha ufisadi huo. Kwa sababu ya ile tunaweza kuita impunity, watu kutaka shortcuts. Sisi ni nchi ambayo kila mtu anataka shortcut. Hata wakati umepanga laini upate chakula, chakula inatosha, kila mtu bado anataka kuwa wa kwanza pale. Umepanga laini ya kupanda ndege, kiti chako tayari kiko marked, lakini bado unataka ukimbie uende pale mbele. Kwa hivyo hali yetu ya kutaka shortcut sana imefanya Wakenya wengi wakachangia vita hivi, wakachangia ufisadi na viwango vya juu. Kwa hivyo ni vizuri Mkenya pia ajue kabla ya kulalamika, yeye mwenyewe awajibike kuhakikisha kwamba anafuata sheria zilizoko.
Huyo huyo Mkenya ambaye unasema
Na sababu ya wale wa Kenya, sababu yao wakati mwingi kutofuata sheria hizi na kutoa hongo hii ni kwa sababu wanataka pia wapate faida ya haraka. Wacha nikupe mfano. Hivi nchi yetu inazungumzia mambo ya pombe haramu ambayo imewaua watu katika maeneo fulani nchi. Na ni janga kubwa kwa sababu ukiangalia ile pombe ambayo ni sumu iko katika shelf inauzwa kwa sababu Wakenya fulani wafanya biashara wamehongana, wakawaonga maafisa wa yale mashirika husika ili waweze kuruhusiwa kuendelea na mambo hayo. Kuna vetting ambayo inaendelea ili kuangalia ni kina nani wanaweza wakaruhusiwa kuendelea na biashara ile. Sasa juzi umesikia tume ikisema kwamba baadhi ya wale wana biashara wao wanawa approach wale maafisa wa ile multi agency team ambayo inafanya vetting of bars na kutoa pesa kwao, patia sisi clearance. Watu kama hao wakipata clearance waendelee na ile biashara, inamaanisha nini? Vijana wetu wataendelea kupewa sumu. Kwa hivyo Upande wa wananchi lazima tujue hii kitu ya ufisadi inatu affect sisi na tusije tukawa sisi ndio chanzo as Kenyans. Number two, Wakenya wengi huwa hawaripoti visa hivi licha ya kujua yanatakiwa. Kwa hivyo cha kwanza tufuate sheria zilizoko ili kusiwe na hata sababu ya yule afisa wa serikali kutumia ile opportunity kukuitisha hongo, kwa sababu wengine wanafanya extortion sababu wanajua huyu Mkenya, huyu mwanabiashara hajafanya compliance, and that is why they take advantage of them. On the other side, those one shortcuts volunteer the bribes, they offer the bribes.
Nataka tumhusishe pia mwananchi kwa kupokea simu chache katika muda usio mrefu, lakini huyo mwananchi tu ambaye umesema pia awajibike.
Kenyans have a responsibility.
Wengi wao huhisi ya kwamba ninyi kama tume mnatafuta yule mwananchi wa kawaida, ni rahisi sana kumkamata kuliko wale wanaita kwa Kiingereza big fish na kuchukuliwa hatua.
Hilo ni swala la big fish, small fish ambalo nimezungumziwa mara kwa mara, kwa sababu tuko hapa, wacha nifafanue. Katika vita dhidi ya ufisadi, ile dhana haina impact. Kwa sababu gani? Hawa ambao tunaita small fish wakati mwingi, na hii ndio taswira kamili hasa katika kaunti zetu, hao ambao tunaconsider wao kama small fish ndio wanatumika na wale ambao tunaita big fish kueneza ufisadi. Sasa hivi viongozi wakuu katika kaunti zetu na baadhi ya mashirika ya serikali ya kitaifa wanawatumia watoto wadogo ambao wako attachment kufungua kampuni. Ile kampuni ishakuwa registered, inakuwa introduced kwa IFMIS. Ikiingizwa kule kwa IFMIS ndio inatumika kama proxy company ya kuzitoa pesa za umma for no work done, pesa ambazo zinatakiwa kulipa genuine suppliers. Wale watu wa county wakishaitisha ile approval kutoka kwa controller of budget, baada ya approval kupeanwa, they void the transactions, the money becomes available and it is diverted and removed through those proxy companies. Kwa hivyo ile hali ya kuwatumia watoto wadogo ni changamoto moja. Kwa hivyo ukiona hawa wadogo wanashikwa, wakati mwingine ndio wanatumika, na wakati mwingine pia wao hawafaidiki na zile hela ambazo wanatumiwa kuiba, na sheria inahitaji uendee yule ambaye amefanya namna gani, amehusika moja kwa moja. Lakini tume ya EACC imepata mbinu ya kutumia sheria iliyoko kuwafuata hata wale ambao wamefanya haya. Ndio maana unaona siku hizi tunafanya a lot of financial investigations, mambo ya lifestyle audit, mambo ya unexplained wealth.
Okay.
Na ukiangalia quarterly report kuna samaki wengi kubwa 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 wakubwa.
Shikilia hapo, next time utatuambia samaki. Naomba tu upande wa pili wa studio kwa haraka kabla tuingie katika awamu ya mwisho, kuna swala moja muhimu sana nataka tuangazie, lakini tusikie mwananchi anasemaje. Naweza kupokea simu nafikiri mbili kama ni nyingi sana tatu, upande wa pili wa studio kama mnaweza kuvalia hivi, kisha baadaye tutaweza kusonga mbele. Upande wa pili wa studio za Radio Taifa, mwelekezi wangu iwapo nitapata sauti katika vidido hivi, asante sana.
Hello.
Hello Radio Taifa.
Hello KBC.
Swali lako na jina lako.
Mimi naitwa Joel.
Naam.
Na mimi naitwa Joel na niko Kiserian.
Naam. Alright, swali lako.
Mimi kuna shida ambayo niko naye. Kuna mtu aliniibia kondoo na nikaenda nikaripoti.
Naam.
Niliporipoti nikaambiwa ya kwamba hiyo mtu hawezi sikika, anafanyanga Harambee House, na nikapeana namba yake ili achunguzwe wajue pahali wako. Wakakataa. Mimi nilichunguza mpaka nikajua, na nikaenda kwa ile area yake, nikapewa namba, nikampigia, akakata simu.
Kwa hivyo swali lako.
Ambapo nilielekezwa kwa ile posti ilikuwa karibu, nikaenda pale. Nilipoenda pale waliniambia yeye ni rafiki yao na wakitaka wakimuita atakuja karibu. So mimi wakaniambia, mzee, kama unataka kufanyiwa haraka toa sai.
Naam. Aya, swali lako. Swali lako. Naam.
Swali langu nauliza, nitaripoti wapi na nitasaidikaje?
Asante. Hello Radio Taifa.
Dorah Manya.
Asubuhi.
Safi.
Halo.
Yes, tunakusikia.
Dora.
Nakusikia kaka.
Tunakupata, swali lako. Wa mwisho hapa. Hello Radio Taifa.
Halo Radio Taifa.
Tunakupata, jina lako na swali.
Mimi ni Silvano Savai nikiwa katika maeneo ya Naitiri na Sianda. Swali langu ni kwamba
Naam.
hii mambo ya ufisadi, tutafanyaje hii mambo ya ufisadi ipotee Kenya? Kwa sababu ukiwa barabarani hao watu wanakula pesa, watu wanakula pesa na hata hawafuatiliwi, hata pikipiki peke yake tu wanakulia pesa. Tutafanyaje ufisadi ipotee Kenya? Shukrani.
Dora, kwako.
Swali zuri, tuanzie pale. Tufanye vipi tutokomeze janga la ufisadi? Tafadhali kwa ufupi sana, maana kuna swali nataka tuangazie. Tuanze nawe.
Kuna mengi ya kufanya ili tuweze kumaliza ufisadi ama kupunguza viwango vya ufisadi nchini. Jambo la kwanza, wewe mwananchi, tekeleza wajibu wako. Usitoe hongo, do not offer, report corruption. Ikifika wakati wa kuchagua viongozi, chagua viongozi wenye maadili. Hao ndio viongozi ambao wakienda pale watahakikisha kana kwamba unapewa huduma. Afisa wa serikali wanatakiwa wajue kana kwamba zile nyadhifa wameshikilia ni public trust, si nafasi ya mtu kujinufaisha mwenyewe. An opportunity to serve in the public service is not an opportunity to eat. It is not an opportunity for self-enrichment. Tumia nafasi yako umuhudumia mwananchi pasi na kutaka hongo. Viongozi wa mashirika, viongozi wa kaunti, umekuwa appointed pale ama ukachaguliwa uwekwe pale, umhudumia mwananchi. If you are presiding over corruption in your institution, you have no business being there. Na ndio maana tume ya EACC inazidi kuweka mikakati ikifanya kazi na mashirika mengine ya serikali, kwa mfano ofisi ya Chief of Staff na mashirika mengine, kuhakikisha kuna accountability kwa wale ambao wamepewa nafasi za kuongoza mashirika haya. Jambo ambalo wanatakiwa wazingatie zaidi ni kuhakikisha kana kwamba kwa hayo mashirika wameweka mikakati ya kuzuia ufisadi, mikakati ya kuhakikisha kwamba kuna efficiency na systems are working. Mambo ya passport pale, hatuwezi tukasema printer haifanyi kazi. Wale ambao wanaongoza idara hiyo, immigration, wana jukumu la kuhakikisha kana kwamba kuna hata njia mbadala ya kuhakikisha wananchi hawakosi cheti hicho muhimu. La mwisho, yale mashirika ambayo yanapambana na ufisadi yataendelea kwa kadri ya uwezo wao, na kuna mashirika mengi yanahusika, kila moja likiwa na jukumu tofauti. Mbunge kwa mfano, tunatarajia mbunge iunde sheria ambazo ni strong enough. One of the challenges we have today ni weaknesses katika zile sheria ambazo tunatumia kupigana na ufisadi. Kwa hivyo hata wakati wa mbunge wanapendekeza mageuzi ya sheria zilizoko, ziwe ni amendments za ku strengthen the law, zisiwe ni za kulemaza zile shughuli ambazo zinaendelea kupigana na ufisadi.
Bwana Lulu, niruhusu tu kidogo nitakupisha, lakini kwa sababu ametaja bunge, kuna pendekezo la mbunge wa Mbeere Kaskazini, Bwana Geoffrey, Mheshimiwa Geoffrey Ruku, ambaye pia amependekeza kwamba, maanake tunafahamu ya kwamba pia ufisadi, na mmetaja kwamba pia unapitia katika ununuzi wa bidhaa au huduma mbalimbali, ile procurement process, na ameleta pendekezo mswada pale bungeni, nafikiri iko katika awamu ya pili ya kuweza kusoma, na amesema kwamba anayepatikana na hatia ya ufisadi katika uagizaji na ununuzi wa bidhaa anafaa kuchukuliwa hatua za kisheria za kazi, yani administrative actions. Na tumeona pia EACC na tumeona vile vile Attorney General wakiwa kwamba kidogo wanapinga hili pendekezo, manake ina maana kwamba kutakuwa na kuondolewa kwa ile kwa kipengee fulani ambacho mtu anafaa kuchukuliwa hatua, ile criminal action. Sijui mnasemaje kama EACC kuhusiana na swala hilo?
Tume ya EACC pamoja na haya mashirika umetaja, idara za serikali, hata civil society, media, watu wengi wamejitokeza na kupiga mswada huo. Kwa hivyo EACC bado inazidi kupinga mswada huu kwa sababu ni mswada ambao hauna manufaa yoyote kwa vita dhidi ya ufisadi.
Kwa nini inapinga?
Ni mswada ambao hautaongeza nguvu Zozote kama vile inavyotarajiwa kwa miswada ya aina hiyo. Mswada huu unanuia kulemaza vita dhidi ya ufisadi, kulemaza na kuifanya hata ile legal framework ya kupigana na ufisadi inaitwa Anti-Corruption and Economic Crimes Act iwe weak. Namna gani? Mswada huu wa Mheshimiwa Ruku unaiomba mbunge i-delete two offenses ambazo zinapatikana katika kipengele cha section 45 2 B and C. The offenses ile anataka ikuwe deleted pale, itamaanisha yayo makosa ambayo sasa hivi ni makosa ya kijinai na ya kifisadi yakishaondolewa pale, itamaanisha kwamba vitendo hivyo si criminal tena. Na hayo makosa mawili ama hizo offenses mbili ambazo anaomba zikuwe deleted ni offenses ambazo zimewekwa pale ili kuleta uwajibikaji katika matumizi ya pesa za umma. Ni offenses ambazo zinanuia kuwapunish wale accounting officers, procurement officers na wafanyakazi wa serikali ambao wanahusika katika matumizi ya pesa za umma. Kwa hivyo ukiondoa yale makosa mawili, inamaanisha basi watu wanaweza wakajihusisha kwa ubadhirifu wa pesa za umma kupitia procurement bila kuchukuliwa hatua. Ile hatua ambayo anapendekeza ambayo ni administrative action inamaanisha kwamba sasa wale ambao watapatikana na makosa hayo sasa wasipelekwe kotini tena kwa ajili ya prosecution. Anataka wafanyiwe administrative action kama warning, counseling, mambo kama hayo. Na ukiangalia kwamba procurement ndio inachangia visa vingi vya ufisadi kama zaidi ya 90% hapa nchini. Mswada huo kulingana na tume ya EACC ukikubaliwa uwe sheria, utalemaza vita dhidi ya ufisadi na kurudisha nchi ya Kenya nyuma sana kwa zile hatua ambazo zimepigwa. Na tume ya EACC inatambua kwamba kila mbunge katika nchi yetu ana mamlaka ya kupendekeza sheria yoyote na marekebisho yoyote, lakini mapendekezo hayo lazima yawe ni ya kukuza public interest na kupeleka vita dhidi ya ufisadi mbele.
Asante.
La mwisho upande huo, kama sheria hiyo ingekuwa na weakness ambayo inahitaji mapendekezo, tume ya EACC ingekuwa ndio ya kwanza hata kwenda mbele na kusema hapa kuna shida. Lakini ukishaona yale mashirika yote yanahusika yanasema hapa hakuna shida kwa kipengee hiki, basi hakuna shida, sababu hakuwezi kuwa na shida pale ambayo sisi wenyewe hatuioni. Hakuna vile tunaweza tukakataa sheria ambayo itakuza yale tunafanya ama ambayo itatupa nguvu zaidi ili tuweze kuleta accountability kwa matumizi ya pesa za umma. Tunamuomba mheshimiwa huyu aweze kuachilia ule mswada.
Sawa. Muda unanikimbiza, mwelekezi wangu ananiambia Bwana Alulu, tumetaja mengi sana kwenda mbele. Tufanyaje kama taifa kupambana na janga hili la ufisadi katika taifa letu, ambao umesema vizuri sana hapo awali kwamba inaathiri uchumi pakubwa?
Wajua wakati ambapo tuko na tumekosa kuweka mikakati ya kukabiliana na ufisadi, then mwishowe tutabaki tu tunazungumzia ufisadi lakini hatupati suluhu. Nimetembea taifa la Tanzania kwa mfano. Kule afisa wa trafiki anapokushika na makosa, unachajiwa pale, unaambiwa kosa lako liko linapatikana kipenge fulani, faini yako ni hii. Sasa uko na muda wa siku 7 uende ukilie, ulipe, ukikosa license yako itapokonywa ama gari lako litazuiliwa kutembea barabarani. Hapa Kenya ni opposite of that. Wakati ambapo unashikwa unaambiwa wewe kwanza utapewa sijui bond ya 5,000, alafu unaambiwa option badala ya kutoa 5,000 unaweza toa 1,000 tukumalizie mambo. Na mtu sababu anataka suluhu ya haraka, ni hivyo. So kuwe na mikakati ambazo zitatusaidia kuweza kupambana na ufisadi. Yani kila mtu ajue kwamba ninapojipata kwenye hii hali ama kwenye hii dharura, mimi ninajukumika kibinafsi, na whether nipende au nisipende, lazima sheria itanipata na itachukua mkondo wake. Jambo la pili ambalo nadhani ni muhimu sana, nadhani kuna umuhimu wa kufanya uhamasisho kwa Wakenya.
Na hili bado nitarudisha changamoto kwa EACC, kwa sababu EACC ndio kitengo ambacho kimepewa nafasi ya kuweza kuwahamasisha wananchi kujua haki yako inaanzia wapi, inafika wapi. Unajua ni makosa kuassume kwamba kila mtu anajua haki zake. Kuna watu wana haki lakini hawajui wana haki. Hawajui. Kwa mfano nilisikia kwa Tanzania anasema haki za mfungwa ni zipi? So kuna mtu ajui kwamba ninapopatwa kwenye hali kwa mfano ya kuitishwa ongo wakati nimeenda nimepewa kama procurement tender, ni wapi naanzia, ni wapi nafika, na ni nini nitakachokifanya ili niweze kusaidiwa. So tungali tuna tatizo la kitu kinachoitwa civic education, ili Wakenya waweze kuelewa na wajue nitakapojipata kwenye hali kama hii, nikienda kwenye hii njia sitadhulumiwa na wala sitajipata kwenye shida zaidi ya ile ambayo nilikuwa ndani, kwa sababu Wakenya mara nyingi wanapoenda kuripoti kesi kama ile aliyesema wa kondoo, anajikuta umeripoti kesi alafu mwisho wa siku kesi inakurudia wewe unakuwa ndio mkosaji.
Asante. Bwana Ngumbi, ningependa sana tuendelee, lakini nafikiri sasa uhusiano wenu na ofisi kama ODPP uko namna gani? Awali mlikuwa mnakinzana wakati mwingine kwa majukumu, hawa wameclear, huko kwingine wanasema bado. Sekunde 30 tu.
Tume ya EACC ifanye kazi hii peke yake. Tunashirikiana kwa karibu na mashirika mengine, ofisi ya DPP na wengine. Nafikiri labda huo mtazamo wa labda ni kama kuna tofauti kati ya ofisi hizo mbili, huenda labda hiyo mtazamo ulitokana na kesi mbili ambazo ofisi hiyo ilitaka kuzitoa kwa mahakama, lakini tume ikachukua msimamo tofauti. Hilo ni jambo la kawaida, kwa sababu pia tunakubaliana kwa mambo mengi, tunapata concurrence ya DPP kuwapeleka watu wengi mahakamani, lakini katika hizo kesi mbili tulichukua mtazamo tofauti, msimamo tofauti. Kesi hizo zinaendelea, na hiyo si kumaanisha kwamba hizi afisi mbili zinapingana. Ni jambo la kawaida, sababu hata nyumbani pia watu wanachukua misimamo tofauti.
Asante.
Lakini hakuna tofauti.
Tutapanga uje sasa upeane step by step process, Mkenya anaripoti vipi corruption hivi karibuni. Natumai utakuja.
Nitakuja tuendelee na mjadala huo.
Mtazamaji, asante. Na msikilizaji, kwa sababu ya muda tutakomea pale. Nashukuru sana Bwana Eric Ngumbi, OGW, msemaji kutoka EACC. Asante kufika katika studio zetu.
Shukrani.
Na vile vile Bwana David Alulu, siku zote tukikuhitaji unapatikana, mchanganuzi wa masuala ya kisiasa na kiuchumi. Asante kufika Bwana Alulu.
Shukrani.
Itifaki yote ikiwa imezingatiwa, mkuu wa huduma za redio Bi Mary Daraja, producer wangu Bwana Geoffrey Onditi na vile vile Binansi Kemunto apige hapa. Mimi ni na mjadala unaweza kuendelea katika mitandao yetu ya kijamii. Tupatane upande wa pili.